Nimeokoka, Yesu ni Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Nampenda huyu Yesu, ameniokoa. Namshukuru Mungu. Na kabla hata sijaanza kutoa ushuhuda, ningependa nimwite mke wangu aweze kusonga hapa mbele. Bwana Yesu asifiwe. Mimi nataka nishukuru Mungu kwanza kwa sababu ya hii nafasi ambayo ametupatia. Najua ni Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Na pili, kabla sijaendelea, nataka nimshukuru Pastor Apostle Haron na Mama Pastor Lucy kwa hii nafasi ambayo ametupatia. Huyu mke wangu mnavyomuona amekuwa mgonjwa, na siwezi kusema ni mgonjwa kwa sababu kama ni hospitali nilienda. Bwana Yesu asifiwe. Na nakumbuka kuna wakati nilienda kwa Dr. Fondo na tukaonana ana kwa ana na Dr. Fondo na tukazungumza, akanambia huyu mke wako si mgonjwa, na sasa si mgonjwa na alafu anaumwa, mifupa inauma, hawezi kutembea hapa na pale kwenye gate, anasema anasikia ni kana kwamba amewekewa mzigo mzito. Sasa Dr. Fondo akanambia kwamba huyu anahitaji kuwa bed rest. Sasa aliponiambia hivyo nikasema kama mzee nitajaribu kushughulika. Nikaenda kule district tukapima, tulipima vipimo vyote mpaka madaktari wengine. Kuna daktari mwingine anaitwa nani, physician Dr. Nadia, akanambia huyu mke wako kile kitu kinamsumbua ni stress. Sasa nikashindwa, hana ugonjwa, mwambie atembee tembee, angalie angalie tomato, angalie matomato vibandani na nini, atapona. Lakini akirudi nyumbani anaumwa, hawezi, mifupa inauma, yani kila kitu, yani kazi yake basi ni kulala na kuketi. Sasa tukaendelea, huo ilikuwa ni saizi ni kama miaka 3, na wakati huo sikumbuki ni mwaka gani, lakini kitu ambacho ninachojua ni kwamba alipotuambia hivyo basi tukakaa, ikawa sasa kazi yake ni kula tu. Yaani hapo kwa kula basi huo ugonjwa ulikuwa hakuna, lakini kwa kuumwa, wapendwa, ameteseka. Mimi namshukuru Mungu kwa hii nafasi, kwa sababu ningelikuwa nimesimama mahali pengine huko nyuma nikitoa ushuhuda mwingine, lakini kwa sababu ya upendo wa Mungu, ninakumbuka wakati mwingine Mungu akanipatia kitabu cha Deuteronomy 23 mstari wa 5, kikawa kinaniambia Mungu akasimamisha kinywa cha Balaamu kwa sababu alikuwa ameipenda Israeli. Basi nikasema Mungu nakushukuru. Lakini nataka nifupishe kwa sababu ya muda. Wakati mmoja kukawa kuna crusade inafanyika pale prison. Bwana Yesu asifiwe. Ile crusade pale, wapendwa, mlikuja pale si kwa sababu ya mtu mwingine. Mimi naweza kusema mlikuja pale kwa sababu ya huyu mke wangu. Kwa sababu kuanzia wakati huo ilikuwa ni miaka 3 huyu mke wangu yuko totally bed rest. Totally bed rest. Mimi ndio nilikuwa naamka asubuhi hiyo miaka 3, ninaamka asubuhi ninamshughulikia kila kitu. Yaani ilikuwa inatakikana ikifika saa 12 au amekunywa uji ule wa mbegu sijui 7, amekula matunda ndizi 3, amekula watermelon, amekula chungwa, amekula papai, avocado. Ikifika saa 3 awe amekula sima, kwa sababu bila hivyo anaweza hata kuanguka. Yaani anasikia hana nguvu za ndani. Na ujue huyu alikuwa ni mtumishi wa Mungu na alikuwa anaongoza maombi, alikuwa kufunga anafunga kama siku 4 kavu, lakini shetani akapata nafasi ya kuingia hapo. Basi wapendwa, nimepitia hiyo safari miaka hiyo 3, mifupa inauma, simu hii simu kufikia tangu wakati huo mpaka sasa hajawahi kushika hiyo simu, kwa sababu wakati huo ilikuwa redio, simu, hizi speaker. Alikuwa akisikia hizi speaker ni kana kwamba zinamkatakata tumbo.
Yaani nikisikia simu mtu amenipigia simu ama nataka kuangalia message, ataniambia nenda kule nje. Sasa inabidi simu ikiita ndani ya nyumba, ninaenda nje kwenda kusikiza simu. Majirani ama wale ambao nakaa nao pale nyumbani wakifungua redio zao, inabidi niwaambie tafadhalini punguzeni. Hata wakati crusade ikija kule sehemu zile za kule, maanake mimi nakaa ile area ya pale kwa Mike kwa Shem pale. Sasa ile crusade ikitangazwa, akiwa ndani ya nyumba alikuwa anafunga masikio ili asisikie hizo kelele. Na imagine inapita katika ile main road na sisi tunakaa katikati pale Miracle kwa nyuma, yeye anafungisha masikio kwa sababu inamtatiza, nasikia anakatwa katwa. Sasa mimi niliposikia ile crusade nikamwambia mke wangu, acha mimi niende kule kwa ile crusade. Yeye akaniambia hata usiende. Nikamwambia hapana, mimi nitaenda. Akaniambia usingoje, utaenda kesha, maanake kulikuwa kuna mahali nilikuwa nimeenda na nikawa nimeambiwa kuna kesha. Sasa nikasema nitaenda. Akaniambia utaenda kesha. Nikamwambia hapana, acha niende. Mimi moyoni mwangu nikachukua kama yule mama ambaye alisema nikishika pindo la Yesu nitapona. Sasa nikasema naenda kumchukulia imani. Nilienda tu kama nilikuwa nilivaa tu rafu rafu, nikasema wacha hawa nao niwasikize watafundisha nini. Sasa nikaja pale, nikaja nikasikia mafundisho, watu wanaimba, tukaimba, nikasimama mahali kando nikasikia hilo neno. Yeye nikiwa nimemwacha amelala kawaida yake, na ujue naongea kuhusu miaka 3, akilala na upande huu alikuwa hawezi kulalia upande huu, lakini huu upande huu mmoja ndio anaulalia. Ukimgonga kidogo kama hivi, sistimu yote ya mwili, kama alikuwa amesikia nafuu kwa muda kama tuseme kama 80%, inarudi tena kama 20%. Naanza tena hayo matunda na nini na nini. Bwana Yesu asifiwe. Sasa nilipokuwa niko pale nikasikia neno, pastor anahubiri kuhusu Luka 7, kuhusu mama aliyekuwa amefelewa, Yesu akawa anatembea katika mji wa Naini. Sasa nikisikiza yale mafundisho nikawa nasikia kitambo, nikiwa niko mbali nikazidi kusonga mbele, nasema hapa Yesu akakutana na mama ambaye amekosa tumaini, mtoto wake wa kwanza huyu peke yake amekufa. Nikasema mimi nachukulia imani mke wangu. Wapendwa, nikiwa niko pale, pastor akisema huu ujumbe umekuja kwa mtu mmoja tu, wewe mama, mahali ulipo, ukisikia sauti hii njoo ili uweze kupona, njoo, Mungu anataka kukuhurumia. Mimi nikiwa niko pale nilifanya kumwona huyu mke wangu anatoka pale mbele. Nikashangaa, huyu amefikaje hapa? Kwanza hizi spika, si huyu amekuja ili amalizike. Hizi spika vile ambavyo hata simu hata redio kule nyumbani hatufungui miaka 3, redio hatufungui. Amekujaje? Kwanza amepata nguvu vipi za kuweza? Maanake kutembea kutoka hapa mpaka kwa washroom ni kama hatua kama pale, akirudi amechoka. Hapa amefikaje? Nikiangalia hivi ile nguo ambayo amekuwa amevaa, dera ile alikuwa amevaa, huyu hata si mtu wa kuvaa madera, ni huu mwili, huu si mwili wake, huu mwili si wake. Yeye hivi dakika hii kuanzia tangu hapo alipoombewa na mpaka vile ambavyo tulikuwa tunakuja kanisani, Mungu ameanza kumpunguza. Wale ambao walimuona wakati ule mpaka hivi saizi ameanza kufomu ile, anaanza kurudisha mwili wake. Ili tumbo si lake, huyu hana tumbo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa nikiwa niko pale nikaona ile dera amevaa na kikoi amejifunika. Nikasema huyu mke wangu amefikaje? Nikatoka pale mbele. Nilipotoka pale mbele nikaenda nikamshika. Nikasema ah, akaniambia niletee kiti. Nikaenda nikachukua kiti. Sasa pastor akiwa madhabahuni akaona naenda kuchukua kiti namletea, akaniuliza mzee, wamhitaji huyu? Nikamwambia huyu ni mke wangu. Wapendwa, kuanzia tangu pale alipoombewa zile spika, na hizi spika zina nguvu. Alitoka pale kufika nyumbani, nikamuuliza wasikiaje? Akaniambia ningoje mpaka kesho ndio nitajua kama zimeni affect ama hazikuni affect. Juu hizi spika zilikuwa zina affect through nani backbone.
Zinaingia kwa ndani, alafu zikishaingia kwa ndani anasikia hii mifupa ni kama imevunjika vunjika. Kwa hivyo akaniambia kufikia asubuhi, nikamuuliza, niliamka mapema sana, nikamuuliza wasikiaje? Akaniambia sisikii chochote. Bwana Yesu asifiwe. Jioni yake tukarudi tena kwa crusade. Akaja akapanda hata kwa juu ya crusade, akachukua microphone akaongea akaongea. Tulifika nyumbani asubuhi yake nikamuuliza tena wasikiaje, akaniambia sisikii chochote. Kifupisha, nataka niseme nini? Tangu nilipoingia hili kanisa ama tangu aje, wapendwa, juzi kama wiki alikuwa hata si tunakwambia total bed rest, hata kuosha vyombo juu alikuwa hawezi, kwa hii mikono hawezi kuosha vyombo, lakini juzi akabandika kisufuria mwenyewe. Nikamwambia sasa, ule muda ambao tumeenda na ile hatua ambayo tumeenda nayo, nataka uchukue hatua ya imani. Mimi naondoka sasa, utaangalia utapika, maanake hata mimi nimechoka. Bwana Yesu asifiwe. Nikamwambia mambo mengine sasa ni imani. Pastor shaomba, sasa pale ambapo imebaki ni uchukue hatua ya imani. Mimi nimekuchukulia imani miaka 3. Naamka usiku nikikuombea, mara niweke mkono hapa, niweke mkono hapa na kuombea. Sasa umeombewa na pastor mpakwa mafuta wa Bwana, sasa iliyobaki ni uchukue imani. Mimi nimechukua imani, naenda kwa ibada, naenda kwa kesha, sasa wewe uchukue imani. Nilivyorudi akaniambia, Bwana Yesu asifiwe, Mungu ni mkubwa, nimepika. Juzi akaosha vyombo. Alikuwa hata kudondoa maharagwe alikuwa hawezi. Kule kudondoa maharagwe alikuwa hawezi. Juzi akadondoa maharagwe. Bwana Yesu asifiwe. Hii kuja leo, hii ibada ya asubuhi, wapendwa, kwangu mimi ni muujiza, muujiza tena sana. Ule kwamba anaweza kuamka, mimi nilikuwa naja mimi asubuhi, yeye namwacha anakuja nyuma na watoto, lakini kule kuja leo kwangu mimi ni muujiza wa ajabu. Mimi nataka nimshukuru tu Mungu na Mungu azidi kutusaidia. Wale ambao wako hapa ambao ni wageni, wale ambao wako hapa ambao waliombewa zile crusade ambazo zilikuwa kule prison, zile ilipokuwa kule Mnarani, imagine tulienda mpaka hata Mnarani kwa sababu ule ukuu wa Mungu ambaye uko hapa. Wapendwa, nataka niwaambie hivi. Sasa mimi ushuhuda nimemaliza, kama ushauri kadogo tu. Kwa wale ambao wamepona, usipone na ukajikalia, usipone na ukasahau Mungu wako. Pale ambapo unapata ule uponyaji, wewe fuatilia na ujitoe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu pasipo kujitoa, juzi tulisikia mafundisho, nafikiri ilikuwa Thursday, ya kwamba unapopata amani shetani anakungoja pale mbele. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo kama mimi nikiangalia pale ambapo huyu ametoka, wapenda, ningekuwa nimemsahau kitambo sana. Shetani alikuwa amepanga mabaya, mabaya. Shetani alikuwa amepanga mabaya, huduma yake ilikuwa imepangiwa vibaya, lakini kuna Mungu. Huyu alipona kwa sababu ya upendo wa Mungu, na kwa sababu Mungu huinua mtu, aliinua Pastor Haron ili aje amuokoe. Lakini hakika kama si Pastor Haron, yale mambo ambayo yalikuwa yamepangwa hatungekuwa nayo. Muda huo wote ilibidi mambo yangu yote ya shut down yote. Wewe ufikirie mzee kama mimi, alafu namhudumia huyu kama mtoto mchanga, nimfulie, nifagie nyumba, maana watoto wameenda shule, nipike, ikifika saa 6 kamili awe amekula, ikipita na nusu atakupeleka, yani utasikia sasa wewe, sasa nasikia sijui kuanguka, nasikia kuanguka, yani inabidi uende mbio. Sasa wewe fikiria katika hiyo hali yote, hiyo shughuli, hiyo pesa ambayo ilikuwa nilipate matunda. Nimekuambia asubuhi ndizi tatu, watermelon, avocado, machungwa, korosho ile pakti moja anakula kwa siku, njugu zile sijui zinaitwa apples na vidude vingine sijui nilivijua wakati huo zinaitwa tomato fruit. Hizo zote ni usipate, na hizo vitu si rahisi. Supu Mpaka hata buchari kule buchari nilikuwa nimejuana na mtu ambaye kila wiki naenda nunua haya hizi bones marondo haya nichemshwa ile supu, kwa sababu inaambiwa kumbe ndio dawa ya nini, ya mifupa. Kumbe katika hiyo yote hata ilikuwa si hayo, ilikuwa ni pepo amesimama amenipeleka vibaya. Lakini ashukuriwe Mungu wa Pastor Haron na Mungu wa Pastor Mama Lucy. Kwa kweli mimi hata sitaki kuongea mengi, kuna yale ambayo nimeweka moyoni mwangu. Huwa nasema ikiwa Mungu amemponya huyu, amemuokoa kutoka katika mauti, basi Mungu nitakutumikia. Wewe ndio nilikuwa nasema, wewe ambaye uko hapa na unajua ya kwamba Mungu amekutendea, ukishapata uponyaji wa hepa, unakuwa kama tapeli kwa Mungu, unakuwa tapeli spiritual. Yaani wewe umekuja tu upate uponyaji, kama vile sasa hivi nasimama hivi, amepata uponyaji, alafu nitoke hapa niwe mara siji kwa ibada, tunaambiwa njoo, wewe huji. Shetani yuko pale mbele. Bwana Yesu asifiwe. Shetani yuko pale mbele. Nimemwambia huyu, nimemshauri, nimeshauri watoto wangu, nikawaambia mtu, kuna watoto wangu, kuna mvulana wangu mmoja ilimstress mpaka ukimwona utafikiri anakula maunga. Ilimstress kuhusu mama yake sana, manake yeye ni kana kwamba yeye anasema alijua hicho chanzo, na mimi nikawa ni kama yeye nazuia. Mimi sitaki kuongea chochote mengi, mimi nataka kuongea tu kuhusu huyu. Sasa ikamstress, lakini juzi mpaka hata mambo ya kanisa, imagine yeye alikuwa anapiga drums kwa kanisa, akasema kama wokovu ni usina haja nao. Juzi wakiwa katika room yao, yeye na brother yake mwingine wakawa wanaongea, wanasema na huyu mama kweli tunaona ameanza kubadilika. Huyu mama ile kanisa naenda tunaona ameanza kubadilika. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo mimi kwa ufupi nikimpatia yeye naye aongee yake, mimi nasema kwamba Mungu yuko hapa. Mimi nashukuru Pastor, Mungu awabariki sana, azidi kuwainua, Mungu awatende mema. Mimi niko tayari nitahudumu hapa na niko tayari Pastor, mahali popote unionye, unielekeze. Natamani kuelekezwa. Sitaki injili ya kupapaswa papaswa. Nataka injili ile utaniambia ule ukweli. Fanya hivi, mimi ni mzee lakini usiangalie uzee wangu. Mimi kwako ni kijana. Kwa hivyo nielekeze jinsi ambavyo.
Bwana Yesu asifiwe. Na wasalimu katika jina la Yesu. Namshukuru Bwana, nimeokoka. Yesu ni Bwana. Jina langu mimi ni Kristi, nimeokoka na mpenda Yesu ambaye amenipatia nafasi ya pili ya kuishi. Bwana Yesu asifiwe. Asante sana Pastor na Mama Dusi, asante, asanteni kwa maombi yenu. Mimi ningekuwa nimesahaulika kwa muda wa miaka 3 nilipokuwa siko. Bwana Yesu asifiwe. Lakini nashukuru Bwana kwa sababu amenipatia nafasi ya pili tena. Hata nikisimama nikishika microphone namna hii ninaona ukuu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Nasikia kunyenyekea sana mbele zake kwa sababu hata sina chochote cha kumpatia na hakuna kitu ambacho ningeweza kumpatia, maana vyote ni mali yake. Bwana Yesu asifiwe. Lakini nashukuru Mungu, nimekuwa mama ambaye nimeteseka, nimekuwa na uchungu mwingi sana. Hata mimi kuongea namna hii ni muujiza, kucheka kwangu ilikuwa ni muujiza, hata kulia kutoa machozi singeweza kukaa katika umati wa watu namna hii, singeweza kusikia hata ile kelele ambayo tumekuwa tunapiga hapa katika sifa. Mimi sijui ningeenda kuwa namna gani. Bwana Yesu asifiwe. Pengine ningeenda nyumbani na nikawa katika hali mahututi, na nikawa siongei, na nikawa sitaki mtu pale nilipo. Nilikuwa mama ambaye nilikuwa nimeteseka sana. Bwana Yesu asifiwe. Lakini pale injili ilipokuja pale prison, nashukuru Mungu sana. Nilikuwa ndani ya nyumba na ilikuwa Ijumaa, nikisikia injili inatangazwa, na ilipokuwa inatangazwa nikasikia hilo tangazo, nikasema na hawa nao wanaenda wapi? Na yule aliyekuwa akitangaza ile tuktuku ikasimama karibu na hiyo nyumba yetu. Nikasema na huyu si amekuja kunimaliza. Yaani nasikia hili tangazo linatangazwa na injili inatangazwa. Mimi nikasema wacheni nizibe masikio. Tena nizibe masikio tena niweke sauti ili nikabiliane na ile sauti ambayo inatangaza, kwa sababu nikisikia katika mwili wangu nasikia kama inakatwa katwa kuanzia nyama, Ndani na kila mahali. Hiyo tangazo likiondoka, basi mimi mumeniacha mahututi kabisa. Asubuhi huwa siongei, nafanya kumwambia mzee, waambie watoto wasinisalimie, waambie wajitayarishe waende shuleni, wasiniongeleshe. Bwana Yesu asifiwe. Lakini niliposikia hilo tangazo nikasikia na injili ukaileta pale, na naweza kusema ilikuwa imekuja kwa ajili Mungu akaweze kunihurumia. Bwana Yesu asifiwe. Basi nikasikia watu wanaimba, yani sifa zinaendelea, mimi siwezi, kwa sababu nikizisikia huku prison na sisi tunakaa kasheni ni kama hapa na ule uwanja wa water, lakini mimi nasikia speaker ni kama iko kwangu namna hii, iko hapo kwangu. Kwa hivyo watu wakisifu inabidi nizibe masikio, tena niko hapo na ninatoka jasho la ajabu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo nikaziba masikio, sifa zikaendelea, na vile huwa mnasifu vizuri, basi sifa mimi nasikia kama zinanimaliza. Nikaendelea kuziba masikio, mara nikichoka na wachilia. Alafu sasa imefika ni wakati wa neno. Bwana Yesu asifiwe. Mtumishi wa Mungu akasimama, na aliposimama nikasikia anasema, nikasikia anaanza sasa kusoma neno. Sasa nikawa nataka nizibe tena masikio kwa sababu hiyo nayo itanitatiza. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kwa mbali ndani nasikia usifunge masikio. Nikasema na hii ni jasho ambalo tayari nimetoka na hii sifa, na hii nayo sitanimaliza. Bwana Yesu asifiwe. Lakini nikakubali tu, nikasema wacha nisikie ni nini hii ambayo natakikana nisikie. Nasikia, njoni kwangu enyi wenye kusumbuka na kulemewa na mizigo mizito, nanyi nitawapumzisha. Nikasikia inasomwa tena, anarudia tena, akasema palikuwa na mama katika lango la Naini anaenda kuzika mtoto wake wa pekee, na yule mama alikuwa na huzuni ndani, na alipokuwa na huzuni Yesu akatokezea, na Yesu akamhurumia yule mama. Alipomhurumia yule mama akamwambia simameni, ule umati ukasimama. Akaligusa jeneza, akamwambia kijana inuka, na yule kijana akainuka, akamchukua akampatia mama yake, na yule mama alikuwa na furaha sana. Sasa mimi nikasikiza injili mpaka ilipoisha, nikasema wow, na hiyo injili iko smart. Sasa nikasema sasa asante Yesu kwa sababu ulikuwa unataka nisikie hiyo injili iko smart. Lakini sasa nasikia sasa wewe ambao uko hapo umelemewa na mizigo mizito, inaweza kuwa ni magonjwa, inaweza kuwa ni chochote kile ambacho kimekulemea, na haijalishi ni miaka mingapi. Kwa hivyo Yesu yuko hapa, kama vile alivyogusa lile jeneza, wewe nawe njoo uguswe na Yesu. Nikasema hiyo ni yangu. Bwana Yesu asifiwe. Na ujue umesikia mzee wangu akisema nilikuwa siwezi, miguu imefura tena inaniuma, na nikijaribu kusimama namna hii nasikia kama mifupa yote ndani imevunjika. Bwana Yesu asifiwe. Yaani haifanyi kazi, hakuna kitu nilikuwa naweza. Lakini sasa nikainuka kwa haraka, nikawaambia wale watoto nipelekeni huko kwenye crusade. Wakaniambia mama, utaweza kweli? Nikamwambia Yesu ataniwezesha. Nikamwambia zimeni jiko, fungeni nyumba, maana ilikuwa ni wakati wa kunitayarishia chakula. Bwana Yesu asifiwe. Nikamwambia nipelekeni. Kumbe niko na msichana mwingine mdogo ambaye alikuwa amefuata babake, amekuja ameangalia mahali injili iko, akaniambia basi hata si mbali, tumpeleke kama anataka kwenda kupona. Sasa huyu amesimama huku, mwingine amesimama huku, mtoto mwingine yuko mbele, anasema kazaneni, na mimi namwambia tukazane. Sasa angalia, mtu ametoka uwanja wa water pale, hiyo distance mpaka hapa, alafu hawezi kutembea, miguu imefura, yeye mwenye hawezi kutembea. Nikitembea nikienda kwa washroom kama pale, niwe nimewekewa kiti hapo katikati, nitembee nipumzike pale, alafu niondoke pale nisonge huko mbele. Bwana Yesu asifiwe. Lakini nilitembea mimi hata sijui vilikuwaje, na Roho wa Mungu akasababisha mtumishi wa Mungu aendelee kushuhudia na aseme tunakungojea, na mimi nikawa nangojewa kweli, niko hapo. Bwana Yesu asifiwe. Basi nikajitahidi, nikatembea, nikatembea mpaka nikifika karibu, nasema ni mimi, ni mimi. Bwana Yesu asifiwe. Mpaka watu wanashangaa, sasa huyu tena, nasema ni Kama yule mama ambaye kama lile jeneza vile liliguswa. Bwana Yesu asifiwe. Basi nikakimbia nikaenda nikaeleza mtumishi wa Mungu akaniombea. Bwana Yesu asifiwe. Na aliponiombea nikirudi nyumbani, huwa kawaida nikikuwa kwa mahali ambapo kuna spika nyingi kama hivi, nikifika nyumbani huwa hii roho hapa inapiga, na ikianza kupiga inapiga masaa 3 mfululizo. Bwana Yesu asifiwe. Na ikimaliza haya masaa 3 huwa hata sielewi, ninalala nikiwa hali mbaya na nitakuwa hali mbaya mpaka wiki iishe. Bwana Yesu asifiwe. Lakini nilipotoka pale nilienda na nikalala express, hata sikuweza kuamka basi kusikiza ni wapi pananitatiza. Bwana Yesu asifiwe. Na siku ya pili niliporudi nikaja nikaombewa na nikaombewa maji na nikaenda. Bwana Yesu asifiwe. Pia nikaona mabadiliko. Kwa hivyo nimekuwa mtu wa kuona miujiza kila wakati ninapokuja na kurudi, badala ya kurudi na kilio ninarudi na furaha. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo hata hii kuongea na microphone saa hii ni muujiza kwangu. Yaani kila kitu mimi naona kwangu ni muujiza. Mimi kusimama hapa sasa, nimesimama hapa mimi nasema ni muujiza. Bwana Yesu asifiwe. Na hata hivyo siku ya leo ninaamini Mungu kwa sababu tumeambiwa tuamini ya kwamba Jeriko imeanguka. Chochote ambacho kilikuwa kimebaki katika mwili wangu, naamini katika hiyo Jeriko ambayo tumepiga kelele hapa, hiyo imeanguka na inatoka. Amen. Kwa hivyo asante sana mtumishi wa Mungu, asante sana mami kwa maombi yenu. Ninaona neema, nimepumzishwa, ninasikia amani, nasikia furaha. Mimi pia naweza kaa na familia yangu tukaongea na tukacheka, ninasikia furaha sana mpaka wananishangaa, mbona hutufukuzi? Maana ilikuwa dakika moja ikifika ya pili nawafukuza wote, naambia niondokeni, maana nasikia ndani ni kama ambaye wananikula, yani wananimaliza nguvu. Nikisikia majirani wanaongea naondoka niende mbali, kwa sababu ninasikia ndani vitu ambavyo ni mimi peke yangu ambavyo vinatendeka. Bwana Yesu asifiwe. Na nikaambiwa kwamba ilikuwa si ugonjwa, ilikuwa tu ni mambo yametendeka. Bwana Yesu asifiwe. Ambao tunaambiwa ya kwamba tukafundishwa juzi, tukaambiwa ya kwamba shetani unapomshinda hapa huwa anakungojea pale, na akikungojea pale huwa kungoji peke yake. Tuko tunafundishwa tunaambiwa anawashauri, kumbe pale akiwakumshauri wakimaliza wanamwambia basi huyu huu wa nguvu zake ziko mahali fulani, tukapewa mfano wa Delila. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo hata mimi nikajiweka hapo nikasema, kwa hivyo mimi kitu cha kwanza kile nilianza kunotice macho yanapotea. Nikisoma Biblia sioni, kunakuja giza, nikiangalia hivi sioni, nikiangalia mara pili nikifanya hivi naona moshi. Hata hivi nilikuwa wakati nikiwa hapa nikisoma pale nasoma mara moja, nikiangalia mara ya pili macho yanawekwa giza na sioni. Kwa hivyo hiyo kula yote mmeambiwa.